Athari za saratani mara nyingi huwa dhahiri kiafya na hata kifedha pindi ugonjwa huu unapompata mtu. Kwa wakazi wa Kajiado kwao wana matumaini kuwa jamii ina jukumu kubwa kusaidia wanaougua ugonjwa huo.
Katika kijiji cha Kimalat, Kajiado Mashariki, tunakutana na mwanamke huyu anayeugua ugonjwa wa saratani ya macho. Anaeleza jinsi ugonjwa huu umemwangaisha hadi kukosa matumaini.
Hii safari ya ugonjwa nimeanza 2020. Nimeona ni kama maisha imekuwa magumu kwangu, hata nafika mahali naomba ili Mungu anichukue.
Rachel anasema kuwa ukosefu wa chakula na dawa unamdhoofisha zaidi.
Nimeona ni kama nimefika mwisho, kwa maana sina kitu, chakula inaniishia, pesa za hospitali nimekwama, sasa uchungu ndio mingi, na hizo dosi yenye nilikuwa naenda kupewa ni kama zimepita, hiyo ya pili imepita.
Shida mingi sana, anapitia masaibu mingi kabisa. Naona hata kupata chakula ni shida, kupata chakula, kupata pesa ya dawa hata hamna.
Ni challenge kubwa sana kwa sababu unakuta dawa ni juu, iko kali sana, iko juu, iko juu. Na kwa jamii kama hawa hawana kazi, hawana mapato mazuri.
Ni mama wa watoto watatu, lakini wote wameshindwa kuendelea na elimu baada ya mama yao kuugua. Baada ya Rachel kupoteza ajira katika kampuni la maua iliyoko Kitengela, majirani wamekuwa wa msaada kwa Rachel.
Lakini vile ilionyesha walisema kichwa.
Vilevile, wakazi wa Kimalat wametaka serikali kupunguza matibabu ya saratani ili kusaidia Wakenya wanaoangamizwa na ugonjwa huu.
Ningependa na ningeomba serikali kabisa, haswa government, Ministry of Health, waweze kuweka chini ama ku reduce the prices ya matibabu ya kansa.
Tumejaribu sana tangu 2020, tunajaribu wale majirani wenye tunakaa na wao, tunajaribu tunakusanya ile kitu ambacho tuko nacho, lakini imeshindikana.
Tafadhali tunahitaji hapa Kimalat msaidie huyu mama anaitwa Mama Rachel. Tafadhali, anaugua na anaugua na mmemuona hapo.
Muuguzi Stephen Kiringa wa hospitali ya City Point Kajiado amewashauri Wakenya kutafuta vipimo vya saratani na matibabu mapema ili kupunguza makali ya maradhi hayo.
Early screening ni jambo ya kwanza ya kuweza kujua unaendelea aje. Kwa hivyo early screening na mafunzo kwa watu wa Kajiado kuhusiana na kansa ni jambo muhimu sana.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.